الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. عباد الله، hakika tulilifungua jambo zima la maudhuu ya Malikul A'dha, mfalme wa viungo vya mwanadamu vyote. Kauli ya al-Imam as-Sahabi al-Jalil Abi Huraira radhiyallahu anhu asema kwamba al-qalbu malik, moyo ndiyo mfalme, wal a'dha'u junudu, na viungo ni majeshi wanaotii na wanaofuata moyo. Moyo umetajwa mno katika Qur'an. Moyo ni kiungo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha nacho mno, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyoujua moyo alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimwambia ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzizengua nyoyo, kwa sababu nyoyo ziko baina usbi'ai la, ziko baina ya mikono ya Mwenyezi Mungu. Yusarrifu kaifa yasha, anauzungua moyo vile anavyotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anamwambia ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Katika riwaya nyingine Mtume anamuomba Mwenyezi Mungu juu ya moyo akimwambia ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala ta'atik, ewe mwenye kuzisarifu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuzisarifu nyoyo, sarrif qalbi ala ta'atik. Huyo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moyo, kwa kuwa Mtume anatutahadharisha mno na moyo, akituambia badiru bil a'mali fitanan kaqita'i al-layli al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bigharadin min ad-dunya. Moyo huyo unaweza kupambauka ukawa wewe ni mu'min khalis lillah, sallaita al-fajr wa addaita rak'atay qabla al-fajr, umeswali alfajiri kwa jamaa na umeswali rakaa mbili za kabla ya alfajiri, watasaddaqta qabla tulu'i shamsi, na umetoa sadaka, amilta saliha, umefanya mema mchana wako, lakini wayumsi kafira, mtu huyu huenda mwisho jioni, ikija jioni akawa ni kafiri kwa sababu ya moyo. Mtume atuambia badiru bil a'mali fitanan, fanyeni haraka kukimbilia amali, kuzikimbia fitna za nyoyo, kwa sababu mazingira ya mja kaqitai llaili lmudhlim, ni kama mfano wa usiku, kipande cha usiku chenye giza. Umelala hujui utaamka ama ndio tayari utakwenda kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Moyo, baada ya Mwenyezi Mungu kutaja moyo katika Qur'an, na ametaja matamshi yenye maana ya moyo na yenye kuwa ni takabul kwa maana ya moyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja temko la fuad katika Qur'an akthara min 10 marra, zaidi ya mara 10 temko la fuad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'ani, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Neno fuad katika Qur'ani lina maana ya moyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja tena neno fuad katika aya nyingine aliposema, inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mwenyezi Mungu amelitaja tena neno fuad aliposema, thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna ma kadhaba alfuadu ma raa. Neno fuad Mwenyezi Mungu amelitaja katika kutueleza namna alivyomuumba mwanadamu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Neno fuad lina maana ya umqu zaidi katika neno moyo. Ulama wanatuambia alfuadu, neno fuad likitumika huwa ainul qalbi. Fuad maana yake ndiyo jicho la moyo, na ulama wanatuambia neno fuad huwa umqul qalbi. Fuadi ni kitu ambacho kwamba kiko umqul qalbi, ni sehemu ndani ya moyo, wa huwa mahallu ru'yatul haqq, na ndiyo mahali pa kuiona haki. Ni sehemu ndani ya moyo inaitwa fuade, na ndiyo mahali pa mtu kuweza kuchambua na kuweza ru'yatul haqq, kuiona haki. Al-Imam Burhanuddin Al-Biqai kuelezea neno fuadi kwa upana katika kitabu chake kinachojulikana Nadhmu Durari fi Tanasub al-Ayat was-Suwar, katika kitabu cha tafsiri za Qur'an, katika Ulumul Qur'an, anasema kwamba al-fuadu altaf ma fi al-badan, fuade ni sehemu katika moyo ambao ni altaf, ni nyepesi mno katika viungo vyote vilivyoko katika mwili. Kisha akasema wa ashaddu ta'alluman min al-adha, na hupata hisia sehemu ya fuade na uchungu wakati mwanadamu yoyote anapopata maudhi. Wakati unaposikia moyo wa umma, ni ile sehemu inayoitwa fuade ndani ya moyo inapata maumivu makubwa mno. Kisha akasema waliannahu manshau al-aqaidi wa ma'danu al-hub. Fuade katika moyo ndiyo sehemu ambayo ni manshau aqaidi, ndiyo sehemu inayohifadhi na inayochukua aqaidi, zile itikadi unazokuwa nazo katika moyo wako ziko katika sehemu inayojulikana fuade katika moyo. Wa ma'danul hubbi, na ndiyo matumbuko ya mapenzi. Sehemu inayojulikana fuade ndiyo sehemu inayobeba mapenzi. Aqaidi, mtu akiwa na itikadi mbovu, njema, sahihi au fasid, zile itikadi zote zimetokamana na sehemu panapojulikana ndani ya moyo kama fuade. Mtu akiwa na mapenzi kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpenda utakayempenda, kuna sehemu katika moyo panaitwa fuade, ndio maadanul hubbi, ndio Makumbuko ya mapenzi yako pale, na ndiyo maadanul i'tikadi wal iman, na ndiyo mahali panapokita imani na zile afkari ambazo unazoitakidi nazo zinakuwa katika sehemu inayoitwa fuadi. Kwa hiyo neno fuadi ni a'maqu ma fil qalbi, ni sehemu kiko ndani ya moyo, ni kiwaya au ni kimemori kiko ndani ya moyo kinachohifadhi itikadi na mapenzi na mambo yote. Kinasikia utungu, kinasikia raha, kinasikia udhaifu, kinasikia ni fuadi. Ile amalia unayoipata ndio fuadi. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipata mateso na madhila na vituko, Mwenyezi Mungu akamteremshia Suratu Hud. Bwana Mtume asema aliyoyasoma katika viswa vya mitume katika Suratu Hud, akisema shayyabatni Hudun wa akhwatu. Suratu Hud imenitoa nyenyeupe kwa maelezo yaliyoko ndani, namna mitume walivyopitia. Mwisho katika Suratu Hud Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, kila tunachokuelezea wewe kutokana na habari za mitume Musa, Yusuf, Zakaria, Yahya, Ismail, Ibrahim. Hii ni mitume imetaja yote katika Suratu Hud. Qaumu Ad, qaumu Thamud, wametajwa hawa wote. Mwenyezi Mungu anamwambia kullan naqussu alayka min anba'i rusul, kila tunachokueleza katika habari za mitume aliyopita, lengo ni nini? Ma nuthabbitu bihi fuadaka, tunataka kile kisehemu cha ndani upate ithbat, umjue Musa alipitia matatizo gani. Wewe ile sehemu ya fuadi kwako iwe na nguvu. Kwa hiyo alfuad ni kiungo muhimu kilichoko katika sehemu ya moyo, na ahyana yutlaqu alqalbu jullu ala alfuad. Katika lugha mara nyingine huitwa moyo wote kwa jina la fuad. Kwa hiyo moyo ni kiungo muhimu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Mwenyezi Mungu ndiye aliyekutoa, aliokutoa wewe katika kizazi na tumbo la mama ni yeye Allah Subhanahu, ndiye aliyotuwezesha sisi tukatoka. Thumma sabila yassara, Mwenyezi Mungu ile njia aliisahilisha. Hebu jiangalie wewe ulivyo, kichwa hicho kilo 3 zitoke katika sehemu ya uchi wa mwanamke, wengine 3 point something. Wajua kilo 3 kiasi gani? Chukua mifuko ya unga wa taifa miwili ikutanishe, moja mdogo na moja mkubwa, au tie katika tundu ya uzazi wa mama, mfuko ule wa unga wa taifa. Mwenyezi Mungu ndiye aliyekutoa wewe na mimi katika njia kama ile. Asema thumma sabila yassara, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, hatujui chochote, ni mazombi. Hujui ni mchana wala ni usiku, hujui umejikojolea wala umejipatia haja kubwa. La ta'lamuna shay'an, hujui chochote, hujui huyu mbaba wala huyu ni mdudu atanidhuru hapa. La ta'lamuna shay'an, umetoka hujui chochote, huna ilmu yoyote. Leo wajigamba wewe uko hivyo ulivyo. Tafakar, umetoka wapi ulipotoka. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Mwenyezi Mungu asema waja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida, na mioyo. Mwenyezi Mungu akatupa mambo matatu: as-sam'a, masikilizi, wal absara, na maoni, wal afida, na nyoyo. Angalia Mwenyezi Mungu, kitu cha kwanza ametaja wajaala lakum sam'a. Mwenyezi Mungu ametujalia masikizi. Angalia science katika Qur'an au ilmu ambao watu wanaigundua kwa siku hizi za karibuni, lakini Qur'an ishaeleza mambo haya zamani. Mwenyezi Mungu asema wajaala lakum sam'a, Mwenyezi Mungu akatujalia masikizi.
Katika hawasi al-khamsa, zile hawasi zinazofanya kazi mwanzo kwa mwanadamu ni kusikia. Ulama al-ilmu al-haditha, wanazuoni wa kisayansi wa sasa wamethibitisha kwamba mwanadamu anaanza kusikia wa huwa janinun fi rahimi ummi, bado yeye yuko katika uzazi wa mama. Indama yantasifu ash-shahru ar-rabi', wakati unapogawanyika mwezi wa nne, wewe uko katika uzazi wa mama, ushapulizwa roho, basi tayari pale katika uzazi wa mama wewe unasikia. Fayabda'u al-insan yasma'u tanaffusa ummihi wa daqqati al-qalbi ummihi, mwanadamu anaanza kusikia vishindo vinavyopatikana ndani ya mwili wa mamake. Madaktari wako watatuambia wanaanza kupata vishindo vinavyotoka ndani ya mwili wa mamake. Pumzi, mamake anavuta pumzi na yeye anasikia ile pumzi anayovuta mama. Mishipa ya moyo inapogonga kupeleka damu, kijana yuko katika tumbo la mama anasikia ile moyo, namna moyo unapogonga wa mamake anaanza kusikia. Na akifika miezi mitatu ya mwisho kabla ya kuzaliwa, mwezi wa 7 na mwezi wa 8 na mwezi wa 9, anaanza kusikia al-aswatu al-kharijiyya, sauti za nje. Anaanza kusikia sauti za nje. Ikiwa nje ulia ngoma na midundo ndani ya nyumba, basi mtoto kama ule, ulama al-hadith, wanazuoni wa kisayansi na kibiology wamethibitisha kwamba yataatharu bi aswatin kharijiyya, mtoto yule yuathirika na sauti anazosikia kutoka wapi? Sasa ikiwa wewe nyumbani ni midundo, basi ujue mtoto anakuja ndani naye tayari hula midundo, yuathirika na zile sauti unasikia. Wanasema yatadhayaku wa yatadharraru wa yatabassam. Wanasema mtoto ndani ya tumbo la mamake anapata dhiki akisikia mishindo ya kumtia dhiki, anasongeka akipata sauti za kumtia msongeko, wayatabasamu akipata sauti zinazomtia tabasamu. Ulama alhadith wamesema, ndio ulama alislam wamejawizisha pakubwa mno. Indama yakunu almar'a hamil, wanawake mtusikie huku juu, unapokuwa mwanamke ana mimba amehimizwa sana wakati mwingi asikilize nini? Afungue Qur'an ama asome Qur'an, asikilize Qur'ani kwa muda mrefu, kwa sababu aljaminu fi batni yatafaalu bi aswati kharijia, kile kilichoko ndani ya uzazi kina react kwa zile sauti anazozipata kutoka nje. Na hivi ndio Mwenyezi Mungu alipotuambia, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Akhu muslim, neno moyo lina nafasi kubwa sana katika dini yetu. Neno moyo lina dauri kubwa sana katika matendo yetu tunayoyafanya. Hayawezi silihi matendo yetu bila kupita hapa moyo. Fa innal qalba, hakika moyo, matla'u rabbi, ndio maangalizi ya Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuangalii sura zetu. Fa innahu yatla'u ala nawaya qulubina, Mwenyezi Mungu aangalia matendo ya nini? Ya nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu hakuangalii wewe ni mrefu wala huyu mwingine ni mfupi. Mwenyezi Mungu hakuangalii wewe na mwili mwingi, umenona, umefanya mazoezi mpaka umekuwa kibonge. Haangalii pua yako wala nywele zako. Fa inna matla'a rabbi huwa alqalb, hakika matlaa ya Mwenyezi Mungu ni nyoyo zetu. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila alwanikum wala ila ajsadikum, Mwenyezi Mungu haangalii miili yetu wala rangi zetu wala sura zetu, bal walakin Allah yanzuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu atuangalia nyoyo zetu, na hakuna ajuae yaliyofichamana ndani ya nyoyo zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya'lamu ma tukhfi as-sudur, yale unayojiambia ndani ya moyo Mwenyezi Mungu ayajua. As-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wameugawanya moyo katika sehemu nne. Hudhaifa ibn al-Yaman, maneno ya Hudhaifa ibn al-Yaman yanayopatikana katika vitabu mbalimbali, moja ikiwa ni Ighathatul Lahfan fi Masaid ash-Shaytan lil-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Asema qala Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu. Ni nani kwanza Hudhaifa ibn al-Yaman? Hudhaifa ibn al-Yaman ni katika kibao sahaba walikuwa katika ngazi za kina Sayyidina Umar na kina Sayyidina Uthman na kina Sayyidina Ali na kina Sayyidina Talha na kina Sayyidina Abu Ubaida. Hudhaifa ibn al-Yaman ni katika kibao sahaba, katika masahaba wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na miza ile kitu ambacho kwamba alichokuwa na tofauti Hudhaifa na masahaba wengine alichotunukiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni msiru Rasul sallallahu alaihi wasallam, ni mweka siri za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hudhaifa alikuwa akizijua siri alizokuwa akipewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao masahaba wengine alikuwa Mtume hakuwapa siri hizo. Miongoni mwa siri alizopewa Hudhaifa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, umeona fulani, fulani mnafiki, fulani mnafiki, fulani mnafiki. Akimtajia wale wanafiki wa Madina wote, Mtume alikuwa akiwajua fulani na fulani ni wanafiki, lakini masahaba walikuwa hawajui wanafiki kina nani. Ndio mpaka Sayyidina Umar bin Khattab asema katika wakati wa khilafa yake, asema kuntu la usalli khalfa ahadin illa idha raaitu Hudhaifa salla khalfa. Asema alikuwa siswali nyuma ya mtu mpaka nimuone Hudhaifa ameswali nyuma ya mtu, faalimtu annahu laysa bimunafiq, huwa najua kwamba ule mtu Hudhaifa aswali nyuma yake yule si nani, si mnafiki. Huyu ndio Hudhaifa ibn al-Yaman, kwa sababu Madina, mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulisambaa nifaq, unafiki ulikuwa juu. Na ukitaka kujua kwamba unafiki ulikuwa juu, wakati wa vita vya pili wa Nusratul Islam, vita vya Uhud, ni wangapi walirudi kwa sababu ya nifaq? Karibu jeshi watu 300, ni watu kidogo ndani ya mji hao kwa wanafiki, wakarudi kwa kurejeshwa na Musailamatul Kadhab. Kwa hiyo kulikuwa na wanafiki. Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa. Ni maelezo ikiwa wakati wa Mtume alikuweko haya, je, wakati wetu sisi tukoje? Tuje tueleze hizi vigawanyo vinne alizozieleza Hudhaifa ibn al-Yamani za moyo. Vigawanyo vinne vya moyo alizozieleza Hudhaifa ibn al-Yamani. Tumalize hotuba yetu juu ya moyo, kila mmoja ni nafsi yake, mimi na wewe, uko wapi katika vigawanyo vinne vya moyo vilivyoelezwa na Hudhaifa ibn al-Yamani?
على زلاته غلقا كئيبا.
Aqulu qawli hadha wastaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.